Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammadin ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea ziada ya rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli mimi nimekimbizana kimbizana nikasema alishai nikutie hapa na mimi niweze kutabaruku na mzee huyu, kwa sababu sikubahatika kutokea katika maziko yake kutokana na changamoto zilizokuwa nje ya uwezo, lakini nikaweka azma ya kuja kutabaruku na mzee huyu, kwa sababu tunapokuja kukaa katika vikazi kama hivi kwa ajili ya kumwombea dua mwanachuoni kama huyu, wa kwanza kunufaika ni sisi wenyewe kwanza, kabla ya kupelekea yeye yule mzee.
Sallallahu alayhi wasallam.
Sisi ndio tunanufaika na zile nafahati zake na baraka zake. Anamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuliokuwa hapa tuwe tumenufaika naye mzee huyu.
Amin.
Nikiri kwamba mtu huyu alikuwa ni mwanachuoni. Kwa tarehe iliyotoka kuelezwa hapa punde, ni mtu ambaye naweza nikasema asilimia kubwa ya umri wake ameuchakaza katika elimu na kulea watu na kutengeneza watu. Huyu alikuwa ni fundi watu na ametengeneza watu wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba kazi yake hii aikubali na awe ananufaika nayo na iendelee kumnufaisha mzee huyu ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha.
Amin. Amin.
Sina ulimi wa kumzungumza mtu kama huyu, lakini ninapozungumza au ninaposimama katika majali kama hii ya kumzungumza mtu kama huyu, mimi nasikitika. Nasikitika kwa sababu kufa kwa mtu huyu si ishara nzuri kwetu sisi tuliobaki hai. Yule Said ibn Jubair siku moja alifatwa, mja mwema kabisa, alifatwa akaulizwa, ma alamatu halaki nasi, bana, mimi nataka kujua ni ipi alama inayoonesha kwamba watu sasa wanaangamia. Akajibu akasema, halaku ulamaihim, kufa wanawachuoni wao. Ukiona wanawachuoni wanakufa, maana yake ndiyo sie tuliokuwa hai, dunia inaharibika, na ni katika alama ndogo ndogo za kiyama ni kufa wale wanawachuoni wetu. Al-ardu tahya ma asha alimuha mata yamut minha alimun yamut tarafun. Dunia hii itaendelea kuwa hai muda wa kuwa wanawachuoni nao bado wanaishi. Lakini ikitokezea mwanawachuoni amedondoka leo akafa mwanawachuoni, basi ujue kwamba kuna kipande cha ardhi kimeshakufa nacho tayari. Na hii ndiyo tafsiri halisi aliyoifasiri Abdullah ibn Abbas na yule Mujahid ibn Jabri katika ile aya, awalam yarau anna na'ti al-ardha nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la muaqiba lihukmi, mpaka mwisho wa huwa samiul hisab. Mwenyezi Mungu anasema awalam yarau, hivi hawakuona, anna naati al-ardha nanqusuha min atrafiha, kwamba sisi tunaiendea ardhi hali ya kuwa tunaimega, tunaipunguza ile ardhi katika ncha zake. Wallahu yahkumu, na Mwenyezi Mungu anahukumu, hakuna wa kupinga hukumu yake, na yeye Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Wakapata tabu sana wafasiri wa Qur'ani kufasiri upungufu wa ardhi. Ardhi inapungua pungua vipi? Wakaja na tafsiri mbalimbali kwamba ardhi bwana inapungua kweli, yani Allah anaipunguza kweli ardhi ilivyo zamani sio ilivyo leo. Lakini kundi kubwa la wanawachuoni wa tafsiri wakaipinga tafsiri hii, akiwemo yule Ikrima akasema, lau kanatil ardu tanqusu lam najid makana najlisu fihi, lau ardhi ingelikuwa inapungua kweli leo tusingepata sehemu ya kukaa, kwa sababu imepita miaka mingi sana mpaka kufikia leo viwanja vingekuwa vimemalizika, tusingepata sehemu ya kukaa. Lakini tafsiri nzuri alikuja nayo Abdullah ibn Abbas na Mujahid ibn Jubairi au Mujahid ibn Jabri, wao wakasema Kupungua kwa ardhi hapa maana yake ni kufa wale wanawachuoni, mautu ulamaiha wa sulahaiha wa fuqahaiha, kufa wale wanawachuoni na waja wema. Ndiyo maana ya Allah kuipunguza ardhi, kwa sababu wakifa wale, ardhi inakutwa na maharibiko. Watu wanahitaji elimu. Laula alulamau lakana nnasu kalbahaim, tungeishi maisha mabovu sana kama wanawachuoni hakuna. Kwa hiyo wanawachuoni wakiondoka ni ishara mbaya kwetu sisi. Bwana Mtume Muhammad, nimalizie nikae, Sheikh Pembe asinivute kanzu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba katika ile hadithi iliyoko katika Bukhari, akielezea kuondoka kwamba inna Allaha la yaqbidhu al-ilma intiza'an yantazi'uhu min al-ibadi walakin yaqbidhu al-ilma biqabdi al-ulama hatta idha lam yubqi 'aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhala fasu'ilu faaftau bighairi ilmin fadhallu wa adallu. Hii ni ishara mbaya sana kwetu sisi. Niwahusie vijana wenzangu, tujitahidi kuhudhuria katika vikazi vya elimu, japokuwa hatuwezi kuziba ile nafasi ya shekhe, lakini at least tufate ile mienendo yake, na hivyo ndio tutakuwa tunamuenzi shekhe. Na sasa hapa nizungumze na wanafunzi wa shekhe, tujitahidi kufata ile mienendo aliyokwenda nayo shekhe. Mwisho nimalizie kwa kuwapa pole kaka zangu, ndugu zangu, rafiki zangu, kaka yangu Abdul Latif, Sheikh Abdul Latif, Sheikh Umar, hao ndo rafiki zangu, Sheikh Juma na wengineo, wanafunzi wake, baba yetu Sheikh Zaid. Nikupeni pole sana na nikuhusieni subra katika kipindi hiki kigumu, na subra malipo yake ni pepo. Wajazahumullahu wajazahum bima sabaru jannatan wa harira.
Bima sabaru jannatan wa harira.
Wal afa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.